Sarafina, mimi kila siku nasema kwamba hakuna mwanamke mwenye mambo mengi au mwanaume mwenye mambo mengi, yani ambao hawajatulia. You understand?
Anakutana na watu ambao sio sahihi tu.
Umekutana na watu wa aina gani? Umeelewa? Kuna mwanamke alikuwa ni mkorofi au anaonekana kama ni mtu fulani kicheche, au mwanaume fulani anaonekana playboy fulani, no,
Unaongea maneno ya Chunya we, kicheche ndo nini?
au mwanaume fulani anakuwa anaonekana playboy kama vile labda KB na nini, si ndio? Lakini baadaye anakuja kupata mwanamke ana seto, hata kuchiti hawezi, anakuwa kama mimi. Umeelewa?
Na sio kwamba amebanwa, ameamua sababu moyo umejipata.
Ameamua tu, moyo umejipata, lakini pia ana assurance ya furaha. This is what I'm talking about right now. Nimejaribu kuangalia Sarafina lifestyle ya Hamisa Mobetto kwa sasa. Napata jibu kwamba Hamisa Mobetto hakuwahi kupata mwanaume sahihi wa kumfanya yeye atulie. Ni tofauti na yeye jinsi ambavyo
Na thank God amepata mume, sio mwanaume tu kuwa naye kwenye mahusiano, mume ambaye ni sahihi.
Within a short time wamesomana, wameingia kwenye ndoa na lifestyle ya Hamisa Mobetto kwa sasa imebadilika kwa 100%. Sio Hamisa yule wa kwenye mitandao ya kijamii bila sababu ya msingi. Sio Hamisa yule wa kukutana naye club. Sio Hamisa yule si kwenda wapi.
Kwani Hamisa si alibadilikaga kitambo kutoka toka sijui mitandaoni, alikuwa official.
Otherwise no, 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 no.
Ulikuwa unakutana naye?
No, no, no. No. Yani no, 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 no.
Hebu mgeuze yule kule ndo ana ushahidi. Yule kule ndo ana ushahidi.
Listen to me. Listen to me. Hamisa kuna muda, kuna vitu hata kwenye comment fulani ulikuwa unakutana naye kwenye vitu. Yaani kuna ile alikuwa social.
Wewe mara ya mwisho umemwona lini kwenye comments hizo?
Unakutumia mpaka tarehe.
It's better kwa sababu kuna kipindi mimi nilikuwa namuona kabisa Hamisa ni corporate kabisa yani.
Sasa unajua hujaelewa maana yangu. Kuna kuwa corporate inakulazimu biashara yako kuifanya kuwa corporate. Umeelewa? Kwa sababu ya biashara yako umeseti hivyo, umeseti standard hizo. Nazungumzia kuna maisha yako yale personal kuya involve na mitandao, umeelewa? Kusocialize na watu sana. Sasa hivi okay, niambie wewe Hamisa hata kukutana na kumkuta na hang na marafiki.
Ah bana, hiyo aliiacha hiyo. Si juzi tulikuwa naye kwa Amara kule.
Vacation sasa ile ni familia tayari.
Sasa ipi wewe unayoisema Eva?
Kuna kuhang. Mfano sasa hivi Hamisa huwezi kumkuta lese yupo ameenda vacation. Sasa yupo na mume wake. Maanangu ndio hiyo.
Sasa vacation ya mwisho umemwona lini ambayo kabla hajaolewa? Aliwapeleka watoto wake Dubai sijui.
Alikuwa na nani? Unakumbuka zile story? Kwani Kevin alikuwa mwaka gani?
Alikuwa na achana na Kevi. Kevi kuna ile nyingine alienda na watoto wake tu Dubai, yeye Dylan na Fantasy.
Una uhakika alikuwa peke.
Sasa si ndio iko tunachokiona.
You see, yani maana yangu ni kwamba tunarudi kule kule kwamba lifestyle ya Hamisa Mobetto kwa sasa sio the same kama vile ambavyo ilikuwa hapo nyuma.
Unajua kwa nini unasema si the same kama ilivyokuwa hapo nyuma? Kwa sababu pia Hamisa sasa hivi watu hawashughuliki naye kwamba ana date na nani, sijui wanajua na mume wake. Hawamchimbi chimbi, wanajua.
Hivi unafikiri watu wakiamua kukusanya data zako wanashindwa kuzipata?
Wakusanye wazilete.
Ndio nakwambia ndo hazipo sasa. Maana yake ni kwamba
Hazipo tangu kitambo, mnamuanza tu dada wa watu na nyinyi.
alifukia, sikiliza, alifukia makaburi yote. Akaanza upya maisha yake. Unajua ukitaka kugundua transition ya Hamisa Mobetto, hatuwezi kusema tu kwa Aziz Ki imekuwa tu vup, hapana. Kama unavyosema. Huko nyuma drama zilikuwa nyingi sana. Tukamwona Hamisa mahusiano ambayo mimi naweza nikasema mahusiano official ya Hamisa Mobetto ya kwanza kutoka nayo public yalikuwa ya naniliu ya Kevin, right?
Hapana.
Ya nani?
Kuna mshikaji mmoja anaitwa Alex, alikuwaga anamdate dada mmoja anaitwa Taia John, kama unakumbuka. Yule kaka mara ya kwanza Hamisa alivaga jezi ya Simba ya yule mshikaji. Yule mshikaji inasemekana alimvalisha pete yule dada Taia John, ambapo yule dada akawa anapost vitu kama akachanganyikiwa na nini. Yale mahusiano Hamisa aliyaweka wazi. Ndo baadaye ikaja
Hivi unajua maana ya kuweka wazi mahusiano nazungumza? Okay, sikiliza. Yaani ulomtaja, sikiliza nikwambie.
najua alikuwa anamposti kabisa.
Yaani kwamba my love, my everything.
Bro, I know what I'm talking about.
Ah, we niache kidogo. We nitakubishia mpaka kesho.
Yo, yo. Ngoja ni ngoja ni Google hapa.
Listen. Hamisa, ngoja. Hamisa amedate na Diamond kwa mujibu wa Diamond miaka mingi. Ushamwona Hamisa na mposti Diamond?
Mimi nimesema Diamond, huyu anaongelea Diamond, mimi nimesema mambo ya Diamond hapa.
Okay. Listen basi. Ninachomaanisha mimi ni kwamba naangalia changing za Hamisa Mobetto. Amedate na Diamond.
Huyo Alex alikuwa anamposti.
Rick Ross, sikia, Rick Ross hajadate naye, ilikuwa ni biashara, si ndio?
Rick Ross hajadate naye, ilikuwa ni biashara.
Mwanaume ambaye mimi nasema official na akatoka, wakaja, sikiza, wakatoka mpaka kuja kufanya mambo ya kijamii.
Usiseme
Tunazungumzia hivyo. Ni Kevin.
huyu anataka kila mtu afanye naye mambo ya kijamii. Unataka kila mtu afanye naye mambo ya kijamii.
Sasa hao walikuwa tu hit and run, hit and run.
Huyo mshikaji, huyo anaitwa nani? Alex. Alex alikuwa anamposti Hamisa kabisa, anamposti. Yaani wewe ndio. Bro, umeanza kufuatilia ya mambo lini?
Jamani, hebu aya tuseme Alex. Baada ya
Huyo Alex japo kama kudate walidate kwa muda mfupi.
walidate kwa muda ambao ni muda gani?
Mimi sijui, ila niliwaona kwa muda mfupi kwenye mitandao.
Tayari hapo ushasema kwamba Alex alikuwa na mtu wake, amevishana mpaka pete.
Sasa kwani huyo Kevin hakuwa na mtu wake?
Si ni ex. Yeye anavyosema huyo kaka ni ex wake. Ndio maana watu wakasema huyu amemchukua mwenzake kutoka, kwani huyo Aziz Ki ana mtoto na Vanessa? Kwamba alikuwa ni wa Hamisa siku zote. Si ni ex wake. Wewe kaka vipi? Hebu mwache Hamisa enjoy ndoa yake.
Sawa, mimi hujaelewa kitu kimoja Sarafina. Kwani mimi nimesema Hamisa asienjoy ndoa yake?
Yaani unachosema kwamba ametulizwa na Azizi, no. Mimi nasema yani amewin.
Azizi amewin. Maana yangu mimi ni kwamba Hamisa anakuwa mfano. Sawa, kwamba vipi? Unajua kuna baadhi ya wanawake hawapo grateful na wanaume zao wanapokuwa nao. Kuna kuwa kwenye ndoa alafu kuna kuwa tayari kuishi maisha ya ndoa. You understand? Hamisa Mobetto sio tu alikuwa tayari kwa ndoa, lakini pia alikuwa tayari kuishi maisha ya ndoa. Hiyo ndiyo maana yangu. Wasichana wengi au hata wanaume wengi sasa hivi wapo tayari kuwa kwenye ndoa, ila hawapo tayari kuwa kwenye maisha ya ndoa. Nikupe mfano, kuna baadhi ya watu siwezi kuwataja, lakini wanaume zao unawakuta kwenye vitu ambavyo unajua sasa huyu kwa standard ya mke wake hakutakiwa kuwa kwenye lifestyle anayoishi sasa hivi.
Yani mimi
Mfano, wewe ni mume wa mtu, klabu na wewe mpaka saa 10 tuko na wewe, ufanye uimbi, ufanye chochote na haupo na mkeo.
What do you mean? Wewe unafanyaga nini klabu hiyo saa 10?
Ngoja basi, mimi sijaoa. You understand?
Unafanya nini klabu?
Listen, mimi sijaoa.
Ah, we kijana wewe.
Ninachomaanisha hivyo, sikiliza. Lazima Sarafina, uweze ukaniambia umeoa mwanamke wako unaishi naye kwa furaha, unarudi nyumbani saa 11 bila sababu ya msingi. Kama kikazi sawa, bila sababu ya msingi eti uko na washikaji. Saa 11 alfajiri, saa 10. Sio sawa. Yaani huo ndio ukweli. Ukiamua wewe, ndio maana hivi kabla kuingia kwenye ndoa unatakiwa ujipange, ujue nini ambacho unataka kwenye maisha yako. Yaani kwamba umesha settle vitu vyako, kama ratiba zako za kazi, mwanamke wako anajua.
Yaani mimi ninachokisema Riki, sipingani na wewe. Hamisa ni the best. Yaani mimi na wewe tunapokinzana ni kwamba wewe unaona kama ametulia kipindi ameingia kwenye ndoa, lakini mimi nilimuona isha set standard tangu hajaingia kwenye hii ndoa.
Ndo
Yaani ameendelea kuflow na hizo standard zake.
alikuwa anatafuta mtu ambaye mfano kama Kevin, sawa? Ukiangalia lifestyle yao jinsi ambavyo ndio maana mimi nasema naita kwamba ni official kwa sababu kuna ile attachment ilikuwepo kati ya public na Hamisa na mume wake, na mpenzi wake wa kipindi hicho Kevin, sawa? Walikuwa wamekuja mpaka wakaenda Muhimbili wakafanya nini, tunaona Hamisa anatoka anasema official.
Asa wewe issue ni kufanya hiyo naniliu au?
Ngoja basi, listen. Yaani maana yangu ni kwamba kwa Kevin tu pale utapata picha kwamba Hamisa alikuwa tayari kuishi na mwanaume.
Wewe unatakiwa ujiulize hivi, kipindi Hamisa na date na Alex, huyo nayekwambia mimi alikuwa na miaka mingapi?
Lakini
Pengine hakuwa tayari kuingia kwenye ndoa. Lakini kwa Kevi, unakumbuka hata siku ile tunamuuliza kwamba ametoa mahari nyumbani. Unakumbuka? Yaani ni kwamba alikuwa tayari yuko kwenye hiyo sehemu ambayo anataka kuwa mke wa mtu.
Tunarudi kule kule.
Na tangu kwa Kelvin hakuwa na drama Hamisa.
Maana yangu ni kwamba
Umri pia, mambo na umri kaka.
maana yangu ni kwamba issue ni umri.
Hey, umri kwamba mtu.
Ngoja, Hamisa ana dada zake wangapi hapa ambao kawakuta kwenye game na wanafanya vitu vya hovyo?
Mimi naongea na kuhusu Hamisa, achana na dada wengine.
Usiseme umri, kwani Hamisa miaka 32 kafika?
Mimi nataka nikwambie umri wake mwenyewe alikuwa mdogo kipindi hicho yuko na Alex.
Hata 30 yenyewe sidhani kama kafika.
Huenda hakuwa tayari anawaza ndoa, japo alikuwa na watoto wawili tayari. Huenda hakuwa anawaza ndoa.
Sasa mbona umerudi kule kule kwamba Hamisa nao amebadilika?
Nimekwambia hajabadilika sasa hivi alivyoingia kwenye ndoa. Yaani mimi standard za Hamisa tangu yuko na Kelvin nishajua hapendi drama. Yaani ni mtu ambaye aisha set standard zake. Hata wewe ukiwa na biashara yako unamfuata Hamisa akutangazie, unajua kabisa haiwezi kuwa cheap. Yaani kwa sababu tayari aisha set standard. Sio mtu wa drama, sio mtu wa kujiweka weka mitandaoni hivyo sijui uone comments tangu akiwa na Kelvin. Sio kwa sababu ameingia kwenye ndoa. Ila amempata mtu ambaye ameflow kwenye zile zile standard ambazo ameziweka. So mimi nasema ndoa inazidi kumheshimisha zaidi na zaidi, kwa sababu angempata mtu ambaye anamtaka afanye madrama manini ndo ingekuwa mbaya. So amempata mtu ambaye ana flow na zile standards zake ambazo tayari alikuwa amejiwekea. Kwa hiyo mambo anakuwa ni bam bam, au watoto wa mjini wanasema bull bull.
Ni kama wewe tu. Ona Sarafina baada ya kupata penzi jipya ameanza kuweka na vidredi.
Ya, kiukweli napendwa sana mimi ndugu yenu.
Ila comment za watu. Ila comment za watu.
Yaani napendwa.
Sema dread zako kali nimezikubali.
Mimi napendwa sana ujue.
Dread zako kali sana nimezikubali.
Chana na mimi bro. Chana na mimi. Naolewa soon.
Mimi nataka nipate comment za watu hapa kuhusiana hili kwamba mahusiano yana nafasi gani kwenye kubadilisha maisha ya watu, maisha ya mtu, aidha mwanaume au mwanamke. Wewe kama mwanaume au wewe kama mwanamke, unadhani kwamba mwanaume wako au mwanamke wako anaweza kukubadilisha kuwa katika njia sahihi? Ulivyo sasa hivi, ulivyokengeuka sasa hivi, kunatokana na lifestyle ambayo unaishi kwa sababu upo upo tu uelewi, hamna mtu kukuguide. Drop comment yako hapa chini. Mimi naitwa Ricky Kisalala sana, nilikuwa na Sarafina Jerry, binti wa Jerry, behind the camera Mama KB Pixel. Bye bye.